Mimi nafasi ya pili akitoka Diamond nafuata mimi. We vipi wewe? Ndio maana kuna Dangote, Diamond Platnumz Simba, kuna H Dangote namba 2. Yaani wasanii wakubwa Tanzania unapowazungumzia akitoka Diamond anafuata H Baba. Eh, ndio wasanii wakubwa hapa Tanzania. Akitoka Diamond anafuata H Baba. Hebu nikuulize, kafanya mapinduzi gani ya muziki?
Harmonize.
Eh, ameleta Grammy hapo.
Harmonize hajaleta mapinduzi ya.
Mapinduzi. Mapinduzi sio mdomo, mapinduzi sio maneno, mapinduzi ni vitendo. Usishindane na baba yako aliyekusaidia. Huyu Diamond kishashindikana, wewe fanya mziki wako tu. Wadhihirishie Tanzania kwamba wewe ni mkubwa. Tuletee Grammy huku, tuletee mavitu makubwa, tuletee hapa, tuone. Acha na kelele, mimi mkubwa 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 kwenye nini? Wajue Diamond ni nani. Diamond hapa, Chris Brown hapa. Goma nienda duniani worldwide hapa. Hapo ni matuzo tu, tunachukua magrammy yale tunarudi zetu hapa. Kuna visanii vinaiti Kariakoo, Tandale, Sinza. Anajisi nani ni msanii mkubwa. Mimi nafanya vizuri, mimi hata nisipotoa ngoma.
Labda wewe una hiti wapi?
We vipi wewe? We vipi wewe? Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.
Si ndio maana Nyadundo ana haha. Wewe unafikiri ana haha kwa sababu gani? Sio goma, kuna magoma mengi yanakuja ya Simba. Ndio maana kawaambia mpaka Januari tukutane. Amemwambia Julai ni Diamond Platnumz mpaka Januari. Anakuambia kwamba huyo ni Dangote Julai mpaka Januari na H Baba. H Baba Baba Baba. Si ndio mimi? Na mimi ndo ananiambia na wewe toa hizi tuondoke.
Ahadi ya Diamond na Chris Brown tangu miaka 3 iliyopita haijawahi kutokea mpaka leo.
Sio ahadi, jambo lishaisha mzee baba. Diamond hakurupuki kufanya mziki. Hafanyi mziki kwa sababu wewe akufurahishe wewe peke yako. Anafanya kitu cha maandalizi kuifurahisha dunia.
Eh?
Ndio, sio kufurahisha wewe, kuifurahisha dunia. Wajue Diamond ni nani. Diamond hapa, Chris Brown hapa. Goma nienda duniani worldwide hapa. Hapo ni matuzo tu. Tunachukua magrammy yale tunarudi zetu hapa.
Kwa kufanya ngoma
kwenda kuchukua Grammy na nani na mapiano. Mimi naona watu wanajidanganya wanaandika andika vitu vya kipuzi eti fulani. Hey, hey, hii tenda mpaka sijui kwenye Grammy. Grammy ama piano. Waondokea South Africa.
Kwa hiyo wanaofanya ngoma za mapiano wachukue tuzo za Grammy.
Aya basi nikuulize, lini umesikia category za muziki wa mapiano hapo South Africa kuna mbongo atakayewekwa kwenye category? Lini umesikia?
Grammy akavimba pale na ngoma yake ya mapiano.
Tuache kujipendekeza kwenye muziki sio wa kwetu. Tuacheni kujidanganya na kujidanganyisha. Yaani tusijidanganye na kujidanganyisha. Huo ni unafiki, tunaishi kinafiki. Tunaharibu muziki wetu kwa sababu ya watu wachache. Kuna vijitu kazi yao ni kuongea uongo, vinazunguka tu mtaani kuongea uongo uongo, yani uongo uongo. Na vingine viandishi vya habari, viongo viongo yani. Vikipewa viela kidogo sasa vinaanza kuongea ama piano si mimi ndio naambia mimi ni mwanamuziki, kazi yangu ni muziki. Ama piano sio muziki wetu sisi. Tukuze tamaduni ya muziki wetu sisi wa Tanzania. Bongo Flava ni kitu kizuri sana na kipo mbali. Hata kama umetazama kwenye tuzo sasa hivi wanaweka mpaka category ya Bongo Flava kimziki duniani. Kwa tushasogea, kwani sasa tunajipa shida? Kwa tusogeeni wote kwa pamoja jamani.
Hii imekaaje ya Mwijaku? Mwijaku amesema kwamba Diamond, Mwijaku anasema kwamba Diamond kachemka kwenye muziki. Na wewe umesema kwamba Diamond anakuja na ngoma na Chris Brown.
Ni nani yani aliyesema?
Mwijaku anasema kwamba Diamond muziki umemshinda, mwachie Harmonize, na wewe umesema kwamba Diamond anakuja na Chris Brown.
Huu ni ujumbe maridhao kwa ndugu yangu Mwambino. Umeandika makala ndefu ujio wa nyimbo zako mpya, umeandika makala ndefu ujio wa kubeba mziki wa Bongo Flava. Nikwambie, kila kitu kina wakati, kila kitu kina muda. Muda ukipita huwezi kurudisha nyuma. Inawezekana ulikuwa msanii mzuri sana siku za nyuma, inawezekana ulikuwa msanii bora kwenye performance, kuimba, kila kitu ulikuwa mzuri, lakini muda ukipita umeenda. Sasa hivi ni zama za kina Chino, sasa hizi ni zama za kina Marioo, sasa hizi ni zama za watu wakali kina Harmonize. Sasa wewe unapojitokeza na kuandika Insta story kusema kuwa unakuja kwa kishindo, unajidanganya. Usijiumize nafsi yako, utakuja kuangukia pabaya. Muda wako umepita, mshukuru Mungu, endelea kuwa mwekezaji kwenye mziki. Wewe mwangalie mtoto kama Chino alivyokuja yule. Mtoto kama Chino mwangalie na performance yake anazofanya. Mtu kama Harmonize Australia anajaza sold out. Eh? Mtu kama Marioo, mapenzi ya kwake, nyimbo za kwake, wewe utatuimbia nini? Harmonize ameacha kuimba mapiano miaka 2 iliyopita. Wewe leo unatambulishia piano yako. Leo ndio unatambulishia piano yako eti ki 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 eti kweli miaka 3 Harmonize ameacha kuimba mapiano, wewe unakuja kuimba leo.
Imagine, jione uko sawa. Muda umeenda kaka. Tafuta vitu vingine, baki kwenye uwekezaji. Muda unafanya vizuri kwenye uwekezaji, mziki mwachie Harmonize, the king of Bongo Flava.
Mtu yote akishapasuka kichwa, ukiona mtu kapata ajali kapasuka kichwa kabisa, kimechanika, kashonwa kuanzia hapa hadi huku.
Pasuka yule.
Nisikilizeni basi. Ukiona mtu kapata ajali kapasuka kichwa kashonwa huku mpaka huku, zishapungua.
Hana dosari kichwani yule.
Basi kama ana, ukiona wewe ana, njoo nakupa milioni 1. Mimi leo natangaza milioni tu. Ukiona ana alama ya kupasuka kichwa, vitu vikapungua kichwani, msimzungumzie mtu ambaye vitu vishapungua kichwani.
Muda wa Harmonize
kabla ya kupasuka kichwa alikuwa azungumzi hivyo vitu.
We.
Hata hizo shobo za matajiri hakuwa nazo. Fuatilia, mimi nakuelewesha kitu vizuri. Tokea kapasuka kichwa, ule mshipa wa aibu hana. Kuropoka ndo kumekuwa kwingi. Sasa mimi huyo mtu mimi nitamzungumzia kitu gani? Mimi nazungumzia mtu kama Baba Levo, anajitambua. Yaani mtu ambaye ana malengo ya baadaye, anajua nini anachokifanya, anajua hapa nimekosea, hapa sijakosea, anajua. Yule ajui hapa nimekosea, hapa nimepatia, hajui. Sasa wewe ndugu yangu, huu mziki kuna watu wanakurupuka kuongea vitu ambavyo hawavijui. Amapiano sio mziki wetu sisi. Na Nyadundo hawezi kuja kuwa mfalme wa Bongo Flava hata siku moja. Yaani kwa sababu hajawahi kufanya kitu chochote cha kusababisha watu wampe ufalme. Upi? Wa nini? Kafanya nini?
Kwa hiyo Harmonize hawezi kupewa ufalme wa muziki wa Bongo Flava.
Kwenye mziki gani jamani apewe? Hebu nikuulize, apewe kwenye mziki gani? Anaimba nini? Anachokiimba.
Kwa hiyo hawezi kupewa ufalme wake.
Kuna vijimbo vinaimbwa, nyinyi ndio mnaenjoy sasa, ndio maana mziki. Haya, niambie, baada hapo viko wapi? Nikuulize, baada hapo vinaendaga wapi? Sasa huyo si mtu ambaye kafanya jambo la maana kwenye, hebu nikuulize, kafanya mapinduzi gani ya mziki?
Harmonize.
Ameleta Grammy hapo.
Harmonize hajaleta mapinduzi ya.
Mapinduzi sio mdomo, mapinduzi sio maneno, mapinduzi ni vitendo. Ndio maana mimi namshauri kama mdogo wangu, ongeza juhudi, ongeza spidi. Usishindane na baba yako aliyekusaidia. Huyu Diamond kishashindikana, wewe fanya mziki wako tu. Jitahidi sasa, wadhihirishie Tanzania kwamba wewe ni mkubwa. Tuletee Grammy huku, tuletee mavitu makubwa, tuletee hapa, tuone. Acha na kelele, mimi mkubwa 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 kwenye nini?
Ujio wa ngoma ya Diamond Platnumz, hiyo ngoma
Unaona mimi ndio nilikuwa mfalme wa stage. Mfalme wa stage East Africa nzima, Kenya, Uganda, Tanzania, H Baba ndo namba moja kwenye kuperform. Namba moja. Sio Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania. Lakini mimi sasa hivi sio namba moja.
Maisha.
Mimi sio namba moja.
Namba ngapi sasa?
Mwanamuziki huwa aishi, wala mwanamuziki huwa sababu muziki naimba mimi ni mpaka nazeeka.
Lakini kwenye 30 unacheza cheza eh?
Namba zipi? Namba zipi?
Kwenye 30 hivi upo.
30 ya umri au ya nini?
Zungumzia kwamba uko
mimi nafasi ya pili akitoka Diamond nafuata mimi. We vipi wewe? Ndio maana kuna Dangote, Diamond Platnumz Simba, kuna H Dangote namba 2. Yaani wasanii wakubwa Tanzania unapowazungumzia akitoka Diamond anafuata H Baba. Ndio wasanii wakubwa hapa Tanzania, akitoka Diamond anafuata H Baba.
Vimba pale.
Sio na vimba. Mimi ni ndugu. Unajua kuna visanii vinaiti Kariakoo, Tandale, Sinza, anajihisi naye ni msanii mkubwa. Mimi nafanya vizuri, mimi hata nisipotoa ngoma.
Labda wewe una hiti wapi?
Dunia nzima. Worldwide mimi. H Baba ni huyu. Hakuna copy H Baba. Hebu niambie kuna mtu anafanya muziki na ufanya mimi? Anzia tu hapo. Kuna, hebu nitafutie. Hao wote wanapiga kelele, mtafute anayefanya muziki anafanya H Baba. Usiende mbali, wewe nitajie. Muziki naofahamu niko peke yangu. Nimejitengenezea laini yangu mimi.
Kule uliko ngoma zako hazichezwi ama hazipigwi.
Haujanielewa, mimi sijatoa wimbo mpya. Mimi sijatoa wimbo. Mimi nakula matunda Diamond Platnumz Simba Dangote. Ameniletea ili dude ila hapa.
Amekupa zawadi.
Sikiza kaniletea zawadi goma ila hapa. Wajua shilingi ngapi? Hii sio chini ya milioni.
Hili dude hili.
Sio chini ya milioni. Sasa Diamond ana upendo mkubwa jamani. Mimi nizungumze nini?
Watu wanamfananisha Diamond na Chino.
Hapana. Hapana.
Diamond na Chino.
Hapana, tunamkosea heshima. Mimi nampongeza Chino kwa mziki wake anaofanya. Ni dansa ambaye anajitahidi na sasa hivi ni mwanamuziki. Nampenda kwa sababu alipotoka hata sisi tulitoka huko huko. Napenda kile anachokifanya. Na nimependa hatua yake. Na hatua yake ni kubwa sana. Mimi nimpongeze S2 Kids kwa kumtengeneza Chino. Lakini anayetakiwa kujiuliza kuhusu Chino, Ni bosi wake Mario, sio msanii yote kutoka pale, kwa sababu yule ni alikuwa dansa wake, anafanya vizuri sasa hivi, ngoma zake sasa zinaenda vizuri. Sasa hapo ndio wewe msanii na dansa wako ndio mshindane, mjipime sasa dansa atakuwa nani. Kwa mwisho wa siku sasa wewe msanii unaimba ndio utakuwa dansa wa yule dansa. Ndio kitakachofuata, lakini msishindanishe vitu vingine hata ambavyo havipo. Tuwapongeze wote. Hata hiyo Mario kujitoa tu kumsaidia Chino ni jambo zuri. S2kizzy kujitoa kumsaidia Chino ni jambo zuri. Chino kufanya vizuri mimi napenda. Lakini tusiweke kwenye ushindani ambao haupo. Naambiaga kila siku msipende kufananisha vitu ambavyo havipo. Inawasababisha mnawatia viburi watoto afu hawafiki mbali. Mjengeni mtu. Mwelezeni ukweli. Ndio maana nimekwambia hivi, Nyadundo ajenge kwa sababu najua hana nyumba. Mwambie mtu ukweli, aongeze juhudi. Nimesema hivi, amsaidie yule kijana msanii wake anapokaa pale kwake si vyema, amtoe pale, ampangie nyumba, akae kwake, ni vizuri. Unaongea kitu cha mtu kumjenga, sio kumtuka. Mimi situkanagi mtu. Kwa level ya Diamond sasa hivi tusilinganishe kabisa. Na mimi sipendi vitu kama hivi.
Kabla hujaplay, ngoja kidogo, ngoja kidogo H Baba tu nani hapa. Labda sawa. Kwa huo ujio wa ngoma hiyo ama kolabo ya Diamond Platnumz na mwanamuziki mkubwa duniani Chris Brown, nadhani mapokezi ya ngoma Diamond na Chris Brown yanaweza kuwa ni mapokezi ya aina gani? Kwa sababu unyama wa Chris Brown unafahamika, lakini pia unyama wa Diamond unafahamika.
Nimeambiwa nisizungumzie hilo kwanza.
Weke wazi mashabiki wafahamu.
Kwa sababu nitaenda kufanya interview US, kwa sababu nitatoka mtaenda Marekani.
Chris Brown
Muda mchache naona mimi na muda mchache. Wewe nilikwambia nilikuwa na safari mwezi wa 5 sikwenda. Sio wewe. Na tukafanya na interview.
Labda Chris Brown Breezy amezingatia nini kwa Diamond Platnumz mpaka amekubali collab?
Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ni mtu mwingine. Diamond ni msanii mkubwa sana.
Chris Brown amempokea Mondi.
Yaani Chris mwenyewe anamuogopa Diamond Platnumz Simba. Anamuogopa kwa sababu anajua ni mwanamuziki mkubwa na anajua ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana.
Kwa ngoma zipi za Mondi za kumuogopesha Chris Brown? My Baby au nini?
Bana PTV Tanzania, respect kwenu na hongereni sana kwa kazi nzuri. Kuna watu wanaonea wivu sana na wajua wanalalamikia sasa kila saa wewe interview PTV PTV. No. PTV Tanzania wanaheshima na wanaheshimu wasanii wote wa Tanzania, wana respect, na kikubwa hata ukiwa mwandishi wa habari, hata kama ni online TV, mheshimu msanii. Usilete dharau kwenye kazi ambayo si ya kwako. Wewe kazi yako ni hiyo, tunaheshimu kazi yako na wewe tuheshimu sisi kwenye kazi yetu. Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.